Timu ya Harambee Stars yenye ya Kenya imeweza kufanya revenge kutokana na game ambayo waliweza kuchapwa hivi majuzi, na sasa hivi tumeona wakicheza na Seychelles pale na wameweza kuipiga ama kuilaza mabao 4-0 kwenye kikundi cha first half. So tumeona kwa hiyo group ambayo Kenya iko, Ivory Coast ndio imeweza kutangulia ambayo iko na pointi 19, inafuatwa na Gabon ambayo iko na pointi 18, inafuatwa na Burundi ambayo iko na pointi 10, inafuatwa na Kenya ambayo iko na pointi 9. In case tumeshinda hii game fully, kuna uwezekano tutoke number 4 tupande juu. Gambia inaifuata ikiwa na point 7, alafu Seychelles inaifuata ikiwa na pointi 0. So Wakenya baada ya kuchapa Seychelles mabao 4 first half washaanza matusi already na kuweza kuwapiga Tanzania maneno pale kwenye mitandao ya kijamii wakiambia Tanzania kwamba wao ni watu ambao hawabahatishi na kupigwa ambao walipigwa jana it was a mistake, na sasa hivi wamekuja na reinforcement na wanataka kuhakikisha kwamba wameweza kutoboa kwenye hii groups na wakaenda to the next level. So sasa hivi kuna vita ambayo inaendelezwa. In short, Tanzania na Kenya ni nchi ambayo wamekuwa na mabishano makubwa sana ikifika ni upande wa mpira, wasanii pamoja na development, hata viongozi wa kisiasa pia. So sasa hivi vita imeshaanza mitandaoni. In short, Kenya imeweza kushinda first half mabao 4 na mabao 3 ilikuwa ni genuine ambayo tulipiga tu vizuri, na goli ya nne iliweza kufungwa na Olunga kupitia mkwaju wa penalty. So maoni yako ni yapi kuhusu game ya Kenya? Je, itaishaje? Tuachie kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.